Ni mwisho wa binadamu kimwili na kiroho. Hakuna kinachobaki baada ya kifo. Mauti ni hatua tu katika mzunguko wa maisha. Nafsi au roho inarudi katika maumbile mengine. Kifo ni kupita penginepo, uzima wa milele mbinguni na upeo wa wafu. Kwa kuwa kifo ni mavumbi kuirudia nchi kama ilivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Mhubiri 12:7. Mwimbaji Remmy Ongala aliimba kifo hakina huruma, akakitaka kifo siku moja kikija kimtaarifu ili ajiandae. La hasha, haikuwa hivyo.
Kifo, kifo, kifo hakina huruma.
Kifo ni mwisho wa uhai. Kwa lugha ya kibiolojia, mwisho wa michakato yote ndani ya kiumbe hai ambayo ni dalili za uhai.
Hasa nitaka kuwa mwanasheria kwa sababu mambo mengine yalikuwa hayajulikani sawa sawa, na mimi sikuwa mwanafunzi wa sayansi, hata useme ningetaka kuwa mhandisi.
Huyu ni waziri aliyetamani kuwa mwanasheria, lakini akasomea masuala ya utawala na kusaidia taifa la Tanganyika hadi Tanzania.
Kule Makerere niliona lazima nisome sana, kwa sababu la sivyo ningerudishwa na ndio ungekuwa mwisho.
Amelitumikia taifa la Tanzania tangu enzi za Mwalimu Nyerere mpaka Kikwete.
Mmoja mwalimu akasema, naona sasa utusaidie kule viwanda. Hii ilinitisha kidogo kwa sababu mimi sikuwa mwanasiasa.
Lakini alama yake ndani ya Rombo haitakai ifutike. Kwa nini?
Ilibidi aende Rombo kupigania uchaguzi kwa sababu huwezi kuteuliwa mara mbili.
Huwezi kuitaja Rombo katika masuala ya maendeleo bila kumgusa Mzee Mramba.
Hata hivyo, wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2000 nchini Tanzania, Bazili Mramba alirudi kugombea ubunge katika jimbo la Rombo.
Unajua nini kilichotokea? Wazee walijikusanya wakamuomba 2000 arudi. Walikwenda kumuomba, waliondoka huku mpaka Mbeya, wazee sio vijana.
Kazi aliyoifanya Bazili Mramba ilivuka mipaka ya Rombo na Tanzania na kuigusa taifa zima pale alipoteuliwa na Rais Mkapa.
Mimi naamini kwamba sala imemsimamisha, imemweka vizuri.
Baada ya kustaafu kutoka siasa na kazi za kiserikali, bado alijishughulisha na mambo ya kijamii.
Lakini tuna NGO ambayo huwa tunaitumia kufanya vitu charity. Kazi za charity hivi. Basi hiyo watu wakija kusema, tusaidieni kuna jambo hili hapa, tunaenda tunawaambia, lakini hili nendeni njia hiyo ndio mtafika. Ni maisha yangu.
Bazili Pesambili Mramba ni mwanasiasa mkongwe aliyewahi kuwa waziri wa fedha wa Tanzania, waziri wa viwanda, biashara na masoko na mkuu wa mkoa wa Mbeya mwaka 1995 hadi 2000. Mramba alifariki dunia Jumanne Agosti 17 mwaka 2021 katika hospitali ya Regency jijini Dar es Salaam wakati akipatiwa matibabu akiwa na miaka 81.
Ni kweli, nadhani kuna taarifa mtakuwa mmeiona ambayo nimeitoa kusema kwamba mzee amefariki leo asubuhi katika hospitali ya Regency na kwamba alikuwa pale akiugua kwa kipindi cha wiki moja na nusu, karibu wiki mbili. Mzee alilazwa kwa maradhi ya COVID-19, lakini kilichomuua, taarifa tuliopewa hospitali, ni cardiac arrest. Kwa lugha nyepesi ya mimi mtu wa kawaida, actually ni mshtuko wa moyo.
Mramba aliwahi kuwa waziri wa fedha katika utawala wa Rais Benjamin William Mkapa, ambapo aliongoza wizara hiyo mwaka 2001 hadi 2005. Baadaye waziri wa viwanda, biashara na masoko mwaka 2006 hadi 2008.
Lakini Wakati wa awamu ya Mkapa madeni yalipofutwa, mimi ndio nilienda kusaini mkataba kule Paris. Darasa la kwanza, la pili, la tatu nilisoma Mkuu Mission. Darasa la 4 nikarudi kijijini. Wakati ule kwenye kijiji kulikuwa hamna shule ya zaidi ya nusu klasi. Kwa hiyo nirudi kijijini, walifungua shule ya Mission Kanisa Katoliki, ambapo nilisoma darasa la 4. Kisha nikarudi tena kule Mission kusoma darasa la 5 na la 6, ambapo kwa siku hizo mwaka wa 1954.
Ifuatayo ni historia fupi ya Bazili Mramba kuanzia kuzaliwa hadi siasa. Bazili Pesambili Mramba amezaliwa Mei 15 mwaka 1940. Alianza elimu ya msingi katika shule ya msingi Kwalaina Bushing School mwaka 1948 na mwaka mmoja baadaye akahamia katika shule ya msingi Shimbi aliposoma mpaka mwaka 1952. Mwaka uliofuata 1953 akajiunga na shule ya Mkuu Mission Primary School aliposoma mpaka mwaka 1954 na kuhitimu elimu ya msingi. Mwaka 1955 alijiunga na shule sekondari Umbwe alipoanza elimu ya sekondari na kusoma mpaka mwaka 1960. Mwaka 1961 alijiunga na shule ya sekondari ya wavulana ya Tabora Boys Secondary School na kusoma kidato cha 5 na cha 6 na kuhitimu mwaka 1962. Baada ya kuhitimu elimu ya juu ya sekondari, Mramba alijiunga na chuo kikuu cha Makerere, Uganda, ambapo alisomea shahada yake ya kwanza katika masuala ya siasa kuanzia mwaka 1963 hadi 1967 alipohitimu. Mwaka huo huo Mramba alijiunga na chuo kikuu cha City University Graduate School London huko Uingereza aliposomea shahada ya uzamili na kuhitimu mwaka 1968. Baada ya hapo aliajiriwa na kampuni ya Williamson Diamond Mwadui Shinyanga akiwa kama msaidizi katika masuala ya utawala na ajira, na hiyo aliendelea nayo mpaka mwaka 1969. Mwaka huo huo aliajiriwa na shirika la maendeleo ya jamii akiwa kama mkurugenzi wa nguvu kazi, akaendelea na kazi hiyo hadi mwaka 1972. Wakati akiendelea na kazi, Mramba aliamua kujiendeleza kielimu, akajiunga na chuo kikuu cha Harvard Business School ambacho kipo nchini Marekani, akasomea cheti cha usimamizi wa biashara mwaka 1971. Baadaye alijiunga na shirika la maendeleo la viwanda vidogo vidogo SIDO mwaka 1973 akiwa kama mkurugenzi na akaendelea na kazi hadi mwaka 1980. Na hivi ndivyo Mramba Bazili Pesambili alivyoingia katika siasa. Mramba aliingia kwenye siasa mwaka 1980 na kugombea ubunge wa jimbo la Rombo na kudumu mpaka mwaka 1995 na baadaye akateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2000. Na mwaka huo huo alirejea tena bungeni na akateuliwa na hayati Benjamin Mkapa kuwa waziri wa viwanda na biashara, nafasi aliyoishika mpaka mwaka 2000. Akaendelea kushinda ubunge katika eneo hilo kwa kipindi kadhaa mfululizo, na kwa mara nyingine tena aliteuliwa kuwa waziri wa fedha, wadhifa aliyoushika kuanzia mwaka 2000 hadi 2005. Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2006 aliteuliwa kuwa waziri wa miundombinu hadi tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2006, Na akahamishwa wizara na kupelekwa Wizara ya Viwanda na Biashara na Masoko kuanzia Oktoba 10 mwaka 2006 hadi tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2008. Namaliza kusimulia historia yake huku machozi yananitiririka, ila sina namna. Kumbuka kuwa duniani kuna siku mbili muhimu, ya kuzaliwa na kufa. Sote tunaoisikiliza simulizi hii tumeshaifahamu siku moja ya kuzaliwa, bado ya kuondoka duniani. Hivyo tuishi kwa kutenda mema na kuhakikisha tunaweka alama zilizo bora katika jamii zetu, alama za kuigwa vizazi na vizazi, kama mzee wangu Bazili Pesambili Mramba. Kitabu kitakatifu cha Biblia kinasema, hamjui yatakayokuwako kesho, uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Yakobo 4:14. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Mathayo 26:41. Na hiyo ndiyo historia fupi ya Bazili Pesambili Mramba, aliyewahi kuwa mbunge wa Rombo na waziri kwa nyakati tofauti ndani ya Tanzania. Imeandaliwa na Richard Shio.
Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, imani nimeilinda, nimeilinda. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, imani